Simba hatuna hiana, Simba hatuna roho mbaya na pesa tunayo.
Kwa hiyo kama pesa ipo na kwenye swala zima la usajili mambo yatakwendaje? Kwa sababu inaonekana ni kama vile hamtaki kusajili wachezaji wengi.
Hapana, sio hatutaki, ni kanuni ya mpira wa miguu duniani. Sisi hatuchezi mpira wa miguu wa Tanzania, tunacheza mpira wa miguu wa kimataifa, yani wa dunia. Kwa kanuni za kimataifa, kanuni za soka, huwezi kila mwaka ukasajili timu mpya, huwezi kupata matokeo. Unasajili kwenye mianya ulioona kuna udhaifu, unalifanya replacement ya maeneo ambayo unahisi kuna udhaifu kulingana na mashindano unayokwenda kushindana. Ndio usajili unavyokwenda, lakini ni kama vile maisha ya binadamu, huwezi kuwa na mke mpya kila mwaka ukapata maendeleo.
Kwa hiyo kwenye hizo sehemu sasa ambazo kwa Simba mmeona kuna mapungufu ni sehemu zipi?
Sasa ni siri ya klabu, lakini coach baada ya muda mfupi ataziweka wazi na kila mtu atajua ni maeneo gani tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mna plani ya kusajili wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa utaratibu uliopo tusingependa, unless otherwise wanasema Waingereza, yani labda itokee vinginevyo, tusingependa wazidi watano kulingana na maeneo ambayo tunayaona yana udhaifu kiasi fulani. Sio kwamba hatuna wachezaji, lakini tunahitaji kuimarisha kwa sababu kwenye Champions League kuna vigogo wa soka. Sasa lazima twende tujiandae sisi kwenda kupambana na vigogo wa soka, tujiandae kupambana na wagonjwa.
Sasa wadau wanapata mashaka kuona klabu nyingine zinafanya usajili alafu nyinyi Simba mmekaa kimya mpaka sasa.
Sasa unajua nikwambie Bitunu na Watanzania napenda waelewe. Simba kwa hapa nchini haina comparison. Simba inatoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Naomba hapo unielewe vizuri.
Sawa.
Hapa nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe za Simba na Yanga. Sasa sisi Simba tumeamua kutoka kwenye ukongwe kwenda kuwa klabu kubwa, kwa hiyo na mambo yetu yanakwenda kikubwa. Sisi hatujali sijui Yanga anasajili, sijui Mwadui anasajili, Mtibwa anasajili, Azam anasajili. Hapana, sisi tunakwenda kwa utaratibu wa ambao unafuatwa na klabu zote kubwa duniani. Kwa hiyo tunaiga mambo makubwa, haturudi tena nyuma. Bitunu, msiturudishe nyuma tafadhali.
Kwa hiyo hamna hofu na usajili wa Young Africans ambao wanaendelea kuufanya mpaka sasa.
Yanga huwezi kuwalinganisha na Simba sasa hivi. Kama watu hawataki kukubali, basi ni Utanzania wetu unatuathiri, lakini Simba tunakwenda kwa klabu kubwa. Wacha Yanga wabaki kwa klabu kongwe. Ghaga bingwa mara 27, ghaga, wacha wabaki na hiyo. Baada ya kuwa bingwa mara 27, what next?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba Yanga wataendelea kuwa wateja wa Simba?
Sasa tutaki kuwa Yanga wateja wa Simba wala Mwadui wala Mtibwa. Tunataka kwenda kucheza ligi ili watu waipambanue Simba na Yanga. Watu ndio watapambanua, na ninyi waandishi wa habari mtaona hivi kweli Simba na Yanga wako sawa. Sasa wewe mwenyewe kwa akili yako, yani Mtanzania wa kawaida aone anayekula kwa mama ntilie na anayekula Serena wako sawa sawa.